Ya, ndugu wananchi wa mkoa wa Dodoma, tunaendelea na hizi sikukuu za Pasaka. Tulianza toka Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, leo ni Jumamosi. Na kwa leo kutakuwa na misa za usiku. Kwa hiyo ni waase wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba watakapokuwa wanatoka majumbani kwao kwenda makanisani, wahakikishe kwamba kule nyumbani wameacha mtu wa kulinda au jirani. Wamwambie kabisa, waagane na majirani zao kwamba tunakwenda makanisani, hapa hapatakuwa na mtu, ili wakisikia kwamba kuna chochote kinachotokea waweze kuwasaidia. Sisi polisi tunasema ni ulinzi jirani, yaani usijilinde peke yako, huwa unasaidia na majirani zako. Tukifanya hivyo, basi tutaweza tukavuka salama kwenye hizi sikukuu za Pasaka. Lakini pia watu wengi wanafanyaga sikukuu za Pasaka kama ndio siku za kufanya starehe kupita kiasi, ikiwemo kulewa sana. Kwa hiyo ni waase wananchi wa Dodoma kwamba kila kitu kina kiasi. Kama mtu ni mnywaji, anywe kiasi, na hasa wale wanaotumia vyombo vya moto wahakikishe kwamba hawanywi na kuendesha magari. Lakini jambo jingine ni kuhusu watoto. Watoto wanakwendaga kwenye disco toto, sehemu nyingine wanaenda wanajazana kwenye kumbi za starehe. Kwa hiyo wale wenye kumbi za starehe kwanza wawe makini kuhakikisha kwamba hawajazi watoto wengi kwenye zile kumbi za starehe. Lakini mzazi pia ahakikishe kwamba mtoto wake anakwenda eneo salama. Ni lazima amchunge mwanaye, ahakikishe kwamba anakwenda eneo salama, anakuwa na watu salama na anarudi kwa muda ambao ni salama. Kwa hizi siku mbili za Alhamisi na Ijumaa zimekwenda salama. Niwapongeze wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kufuata sheria bila shuruti. Basi niwasihi waendelee na moyo huo au tabia hizo ili kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linaendelea kuwa salama. Kwa upande wa polisi tumejipanga kufanya doria na misako. Tunaposema doria na misako, tunaamini kwamba penye doria na misako hakuna uhalifu, kwamba polisi tunakuwa maeneo mengi kuhakikisha kwamba watu wanapita salama na wanarudi majumbani salama. Lakini zaidi ya hapo, kwenye yale makanisa makubwa yenye waumini wengi, tumepanga askari kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu watu wanapokwenda kanisani sio watu wote wema. Kuna mtu mwingine anakwenda tu kwenda kuiba, unanyanyuka, unaacha pochi yako kwenye kitu, unaenda kutoa sadaka, ukirudi umekuta mtu ameondoka nayo. Kwa hiyo wananchi wahakikishe kwamba wanalinda mali zao na wakae wakijua kabisa kwamba si watu wote watakaokuwa wanakwenda makanisani ni watu wema. Kama nilivyosema ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba siku hizi za sikukuu zinapita vizuri. Na hiyo doria niliyosema ni kwamba tumeweka mitaani na tumeweka kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo wananchi wasifikiri kwamba wale askari hawapo. Na katika hawa askari wapo wanaovaa uniform na wapo ambao wasiovaa uniform. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajue kwamba ulinzi upo. Baada ya kusema hayo, niwatakie wananchi wote wa Dodoma Pasaka njema. Asante.